Yeremia 33 mstari wa 3. Anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hilo? Niite nami nitakuitikia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukimwita Mungu na Mungu anaitika. Mwite kwa lolote anasikia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwite Mungu anasikia, hanyamazi. Ukimwita Mungu, Mungu anasikia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuzidi kumtegemea Mungu. Na sisi wanadamu tumemkosa Mungu kila wakati, tumemkosea Mungu kila wakati, lakini cha kwanza katika maombi ni toba na rehema. Ukiomba rehema mbele za Mungu, na Mungu anasikia, anasamehe. Huyo Mungu anasamehe. Wacha Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati huu nikwambie kitu kimoja. Wakati huu twende mbele za Mungu tukaombe rehema, kisha nitaenda kuomba kwa ajili ya biashara yako pamoja na hitaji lako.
Nani yake mahala anapokosea ni
Wacha Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipofunga macho yako,
Ndio, eh?
sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote nilizokosa kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa matendo.
Mtandao wamempigia baada ya pale
Ee Mungu, nisamehe, nisamehe. Takasa kinywa changu, takasa kinywa changu, takasa mikono yangu, takasa mikono yangu, takasa macho yangu, takasa macho yangu.